Dozen Selection.
Tupo na One the Credible rapper mbunifu, lakini ni mshikaji ambaye ameingia kwenye movie mwaka huu 2019. This is Dozen Selection. Watu wanasema unafanana na Nipsey Hussle. Is it, bro?
Opinions tu, siamini.
Bwana, Dozen Selection tumekufuata, tunataka tupige story moja kubwa, especially kuhusiana na wewe kuingia kwenye movie. Ni serious kwamba sasa hivi mwaka huu 2019 tutaanza kuona movie nyingi nyingi ameshiriki One the Credible, ama ni unashiriki kwa sababu tu?
Kuna uwezekano wa kuwa hivyo pia kwa sababu kwa watu wanaofahamu filamu ya kwanza ilikuwa ni Bongo na Flava ambayo tulifanya na director huyu huyu Bwana Nova Ras. So as long as ninaweza nikapata role mimi nikaifeel na mwenyewe akiona kama ninafaa kuplay role kwenye movie yake, then kutakuwa na filamu zingine. So yeah, nategemea kutakuwa na filamu zingine.
Umekuwa hip hop icon kwa muda mrefu kidogo, sio? Na umejiingiza tena kwenye movie. Ushawahi kuwa na idea labda kuja na any movie labda kuzungumzia hip hop ya Tanzania, challenges na vitu vingine kama hivyo?
Nimeshawahi kuwaza kama kungekuwepo na kitu kama hicho ingekuwa ina make sense sana, lakini sasa kwenye kusema kutengeneza na nini, kwa sababu hizi ni kazi za watu, kwa hiyo siwezi nikasema nataka nitengeneze. Kwanza inabidi nikae na mtu ambaye anafanya hiyo, nimuulize uwezekano wa kufanya kitu kama hicho, kama upo unawezekana, na kama utawezekana tunafanyeje. Kwa kama nitakuwa nina uwezo wa kutekeleza hilo wazo, itabidi kwanza niwahusishe wahusika ambao wapo kwenye field hiyo ya kutengeneza filamu.
Credible ni hip hop boy. Hivi unaweza kushiriki part ya mapenzi, yani ile kama mapenzi real love kwenye movie?
Inawezekana, kwani wana hip hop hawana mapenzi bwana? Inawezekana kabisa. Inategemea tu, kwa sababu mimi hata nani director wangu ninavyofanyaga naye naambiaga kabisa kwanza mimi ni mtu mzito sana kutafuta machozi, kwa hiyo naomba scene yangu isihusishe mimi kulia.
Turudi kwenye maisha ya hip hop. Hip hop vipi sasa hivi soko lake, bro?
Soko lipo, lakini hii inategemeana na soko gani, kwa sababu mimi napenda kuamini kwamba kila artist ni industry. So basically kila artist ana market yake. Kuna artist ambao kutokana na muziki tunavyofanya na nini tuna share markets, lakini pia kila mtu ana influence yake kwenye hiyo market. Inamaanisha kwamba kama ukiwa unapeleka bidhaa sokoni, kuna njia ambayo wewe unaweza ukatumia kufikisha ile bidhaa kwa watu wako.
Kuna mchizi mmoja alisema Credible ni mtu humble sana. Hatumuone akiwa anajibishana na washikaji wengine kwenye Twitter ama kwenye Instagram kama anavyofanya labda Niki wa kazi na ni washikaji wako. Hii vipi?
Kwa watu ambao wamesahau, mimi nilikuwa mtu huyo. Mimi ndo nilikuwa ni mtu ambaye yani nikiona kuna sehemu ambayo inahitaji kuwa addressed, mimi nitaiaddress, nitamuaddress muhusika kwa kumtaja jina ili watu wasije wengine wakajishtukia wakati mimi nilikuwa nina lengo la kumuaddress mtu fulani. Lakini imefika tu point ambayo unaangalia sasa what's the argument about, kwa sababu naamini mimi binafsi tu priority zangu kipindi hicho nilivyokuwa naishi hivyo na kipindi hiki zimebadilika. Kwa hiyo majukumu yangu yamebadilika, jinsi ambavyo ninaishi maisha yangu ni tofauti. Kwa hiyo kuna vitu fulani huwa naona ndio ninaweza nikasema kitu, lakini kama hai provide solution kwenye hilo tatizo, basi haina maana mimi kuongea.
Mara nyingi comment zenu zimekuwa zinasema media sometimes zinakuwa kama zinatengeneza watu, au sio? Na hazi appreciate movement za watu.
It's business, si unajua? Kwa hiyo business ina two sides. Kuna huyu, yani ni mimi kufanya biashara na wewe au wewe kufanya biashara na mimi. So hatuwezi wote tukawa tunatafuta common goal. Umeelewa? Kwa sababu kila mtu anaangalia jinsi gani ya kuprofit upande wake. Kwa hiyo it's not a bad thing, kwa sababu katika biashara hakuna personal feelings. Umeona? Lakini it's not a bad thing kwa sababu niseme kwamba tukichukulia media ni duka na mimi nina bidhaa. Kwa hiyo sio lazima mwenye duka auze bidhaa yangu kama hataki kuiuza. Umeona? So kwa upande mmoja unaweza ukasema it's a bad thing, labda ukachukulia personal, lakini in the sense ya biashara ina make sense, kwa sababu kama namba zako hazim interest yeye, hamna sababu ya yeye kufanya biashara na wewe.
Wakina One the Credible wanasema ukitaka kupata value lazima uwe na album, lazima utambulike kwa album. Washikaji wanasema EP ni faster kwa sababu albamu haziuzi na hamna umuhimu wa kuwa na album kwa sababu zinapoteza muda. What's your comment?
Ni point of view. Mimi kwangu naamini album ina thamani kuliko EP au mixtape, kwa sababu nikisema niangushe EP, mimi nitakuwa na drop project kila baada ya miezi miwili, kutokana na vile ambavyo mimi tu Karibia daily niko studio, daily na rekodi. Kwa hiyo daily nina ngoma ambazo zipo tu. Kwa hiyo kama nikisema ni focus kwenye market ya EP, haito last kwa sababu EP ni promotional package. Na sio mbaya kama mtu yeye anaona kwamba kama inamsaidia yeye kutengeneza platform yake ni sawa, kwa sababu ukiangalia Nipsey Hussle ni mtu ambaye alikuwa na mixtape karibia 6 na zaidi kama sikosei, umeona? Lakini album yake ambayo ndo Victory Lap ndo imempa nomination ya Grammy, sijui umeona? Lakini sio kwamba huyu mtu hakuwepo anafanya mziki, umeona? Lakini tu album ndo ilikuwa official na ndo imempa nafasi. So kuna utofauti.
Wabongo wana cha kujifunza kuhusiana na movie yenu ya Wahuni Wakubwa.
Yeah. Kuna vitu vingi katika ile, kwa sababu kabla hujaanza kutafakari kipi na kipi, unatakiwa uangalie kwanza social status ya wale watu ambao wameigiza kwenye ile. Ni watu ambao wanaishi maisha ya chini. Kwa hiyo watu wengi ambao wanaishi maisha ya chini wanaishi wapi? Uswahilini. Uswahilini maisha ndo magumu. Kwa hiyo mambo kama yale ndo yanachezwa kule. Umeona? Kwa hiyo kwa wale watu ambao wapo kwenye mazingira yale wanajua vitu kama hivi, watu wameshawahi kuviona. Sasa kuto kuviongelea ni kuwaaminisha watu kwamba hakuna matatizo kama hayo wakati hapo. Yeah.
Kwenye sanaa Tanzania, jambo gani ambalo Credible linamboa?
Siasa kwenye sanaa. Yaani kama wasanii wenyewe tunashindwa kusimamia kitu ambacho tunaamini na tukatengeneza structure ambayo tungependa sisi sanaa yetu itumike au ifanyeje kazi na itulipe kupitia nini na nini, hicho ni kitu ambacho tunaweza tukakiamua, lakini inakuja kushindikana kwa sababu kuna bureaucracy au tuseme au yani siwezi kusema siasa as such, lakini tunakutaga tunafika mpaka point ambayo watu wote tunasimama afu kuna mtu tunategemea afanye. Sasa ile ndo usually inastopisha movement yoyote ile, yani kitu chochote ambacho kinafanyika na kundi la watu kwa kufanikisha lengo moja inakujaga kufeli pale watu wote wanapojikusanya na kuamini mtu mmoja ndo anaweza akamaliza ile tatizo.